Huyu mtu anaitwa Kasongo, mmemsikia akisema ati atashinda hii group. Si umesikia? Kama mnaona mtu kichwa ikiruka, ati amesema ati anaweza shinda hii group ati na kura milioni 2 hadi milioni 3. Huyo mtu anaota haoti? Anaota haoti? Sasa tumegundua ile kitu inafanya aseme ati atapata kura milioni 3. Mnajua tangu tuanze kuchukua kadi ya kupiga kura tukitumia njia ya elektroniki, kampuni ya KPMG ilifanya audit ya voters register mwezi wa 5 mwaka wa 2022, ikakuta tangu tulipoanza wale watu ambao wamekufa, wengine walikuwa wamejiandikisha kwa njia ya ukora, wale bado wako katika voters register ni milioni 2. Sasa mmeona pahali Kasongo yuko, kwa sababu anajua hata wale watu ambao wamekufa, jamaa wengi hawana pesa ya kwenda kuchukua death certificate. Sasa mimi nataka kumwambia wewe William Ruto, leo hii nikiwa hapa Tawa, mimi nataka kukuambia toa ada yoyote ambayo inalipishwa kwa watu kuchukua death certificate, ndio tuondoe dead voters na vijana wakuja wa replace hao. Ndio Ruto utajua, ndio Ruto utajua haujui, utajua haujui. Hiyo kura unasema milioni 2, tumejua ni za wale watu ambao wamekufa tangu mwaka wa 2012. Wengine walikuwa walionekana wamejiandikisha kwa njia ya kiukora. Pia tunajua William Ruto ndio sababu umepeana passport na vitambulisho ya Kenya kwa waganga, kwa wakora wa kutoka South Sudan, ati ndio wakuje wajiandikishe, kwa sababu unaweza kujiandikisha ukitumia passport. Ndio umepatia passport yetu wakora kutoka kule nje wajiandikishe, atatafuta zile kura milioni 2 mpaka milioni 3. Ole wangu Kasongo, tarehe 10 mwezi wa 8, kura ni one term. Harambee!
One term.
Asanteni.